Kama uko na mambo yako, kuja hapa kwa wananchi waeleze na useme ukweli. Wacheni kukaa huko Nairobi. Kazi yenu ni kutoa pesa kupeana kwa maofisi fulani fulani, ati ndio hii Kiambu yetu iharibiwe, tuonekane kama ati hatufanyi kazi. Na njama ni moja. Walijaribu kutumana huko kwa ofisi zangu, wakatuma askari, wakatuma watu ya EACC, wakatuma kila mtu wakuje wajaribu kunitafutia makosa, ndio wanasema ati ndio nipelekwe jela. Wakakosa makosa.
Madaktari na gavana wanaulizana na bali ya waliokufa, na hakuna haja hata kidogo ya mtoto hata moja, hata roho moja ipotee kwa mahospitali yetu. Sisi kama sasa MCAs tumekuja pamoja kuongea na madaktari wetu na kuongea na gavana wetu ya kwamba sasa wakati umewadia, wakae chini waongee na walete suluhisho, suluhisho ya kudumu, sababu hatuwezi kaa kama waliochaguliwa, hatuwezi kaa tunyamaze tu kama watoto wanakufa, kama watu wanakufia madaktari nani, kwa watu wanakufia mahospitali yetu, kama hakuna madawa, kama hakuna madaktari kwa mahospitali. Sababu mimi na hata wengine wa MCAs na hata governor, sisi tunaweza kuafford kwenda private hospital. Sio kila mtu Kiambu anaweza. Kwa hivyo tunamuuliza gavana, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kwenda chini, wakae chini na madaktari waongee na suluhisho ipatikane. Well, we really do not have the agenda of impeaching the governor, but this is something that is impeachable. If we cannot take care of Kiambu children, if we cannot take care of lives, whereas in Kiambu, we have the people of Kiambu really do give tax. They pay a lot of tax. We have over 5.4 billion that was paid last year. We don't know really what more is expected from the people, that they cannot get good health care, that they can just be led to die in the hospitals. So it's something impeachable, something impeachable. But that is not the agenda here. The agenda here is a long-lasting solution to the problem of healthcare in Kiambu.
Yeye tuko na gavana ambaye anaitwa Kimani Wamatangi. Amesimama, amezunguka akisema ni kupigwa anapigwa. Lakini ningetaka kuwatuma wana Kiambu tukue makini sana wakati huu. Ni kwa sababu kuna wakati ilifika tukatetea wana Kiambu na kukakuwa na mambo ya impeachment. Lakini gavana alizunguka na akapata sympathy ya kuwa ni siasa. Lakini ningetaka kuambia wana Kiambu, mahali imefika, baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu na viongozi wengine wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti ya kuchaguliwa ama hata ya kuteuliwa. Hii mambo ya hospitali, Gavana Kimani Wamatangi, gavana wa Kiambu, kama atashindwa kusimamisha health sector, he deserves to be home like yesterday.
Thondeka mawatho ukithondeke kamera.
No.
Kwaria ũru mũthuri.
Uwe sawa.
Oh, mundu ngiaria.
Kewe wambe ũrĩkie point icio no kuhakikisha kwamba gavana ameelewana na madaktari na asipofanya hivyo.
Haya. Arabu rĩrĩ, ona rĩu kwanza thĩna ndũrĩ kĩrĩa tũtikĩ twari ũhoro wa mĩgũ cikorwo ciĩ ng'ano igĩrĩ handũ harutire tũgĩgũta rĩngĩ.
Tia gũtũma. Ona niĩ no
Atiga gũtwĩra atĩ wana
Oh, reke ndĩmĩkanje.
More corruption kũrĩa matũra-inĩ mĩako-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere.
Mũndũ ũrathiĩ ũkagĩtaraga tũburi tũrĩa twĩ Kiambu. Ena depression ti kwenda gwake.
Ũcoke atĩ we andũ a gwaku wondi rĩ marabangana 150 nĩguo.